Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu nabiyul wafiyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa sayyiduna wa malikuna wa waliyun ni'mati alayna minash shahidin wadh-dhakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya wahhab. Allahumma ja'alil Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar abadan ma baqaitana wasta'milna bihi sirran wa alaniya. Allahumma ashfi bihi mardana wa afi bihi mautana wa arham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'mataka alaina ya rabbal alamin. Allahumma maghfiratuka awsa min dhunubina wa rahmatuka arjana min a'malina. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu anta ta'lamuhu ya karim ya rauf ya hakim ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad shajarati al-asli an-nuraniyya wa lam'ati al-qablati ar-rahmaniyya wa afdali al-khaliqati al-insaniyya wa ashrafi suwar al-ismaniyya ma'adin al-asrar ar-rabbaniyya wa khaza'in al-ulum al-istifa'iyya sahibi al-qablati al-asliyya wal bahjati as-saniyya wal rutbati al-aliyya man indarajat an-nabiyyuna tahta liwa'i fa'min ilayhi wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi adda ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayt ila yawmi tab'ath man afnayt wa sallim tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha'u wa la yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Ila akhir al-ayati al-maqru'a. Wa qalat al-yahudu, tayyib, wamesema, walisema Mayahudi, wamesema Mayahudi, yadullah, wamesema yadullah. Fasiri kwanza kwa dhahiri, tutarudi taratibu. Waqalat al-yahudu, dhahiri tafsiri. Waqalat al-yahudu, walisema Mayahudi, yadullah, kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu maghlula, umefungwa, lakini sivyo, ghullat aydihim, mafahama, imefungwa mikono yao wao, walu'inu, wamelaaniwa, bima qalu, kwa yale ambayo kwamba walioyasema. Bali yadahu, bali mikono yake Mwenyezi Mungu yote miwili, mabsutatani, iko wazi, yumfiku kaifa yashau, mfahama, anatoa kwa namna atakao. Waqalat alyahudu yadullah. Hapa tunarudi kueleza kwamba yadu asili yake, yadu asili yake ni mkono. Asili ya lugha yadun ni mkono, lakini yadun kutoka katika asili yake, kama kuna zilima au afali au asmai zikatoka katika asili yake zikaenda katika asili nyingine isiyokuwa yake, bikarinatin, wa dalili. Yadun pia hutumiwa, yadun ni nguvu, mfahamu. Yadun hutumiwa neema, yadun hutumiwa kudra, yadun hutumiwa hifdhun wa nasr. Yote ni maana ya yadun. Basi kwa hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tumezungumziana, Wadhihin. Kama ile Mwenyezi Mungu asema ulil aidi wal absar, ulul aidi wal absar, pale si mikono. Ulil aidi wenye nguvu, wal absar na wenye akili, maono ya akili. Hata akasema tena katika aya alladhi biyadihi uqdatun nikah, sio mkono pale, walladhi biyadihi uqdatun nikah, milki waliyu pale, biyadihi katika milki yake, mshikani yeye ni milki ni yeye, biyadihi mafahamu wadhihin, biyadihi katika kabdhi yake, milki yake, uqda nikah iko kwake, amemiliki yeye, wa hakaza, mafahamu. Kwa hivyo na hapa tunarudi tusema yadu hatuwezi kuifasiri kwa dhahiri yake. Yadu ni mkono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yadu ni kiungo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si shay'un. Kwa hivyo hana kiungo, si shay'un Mwenyezi Mungu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul al-basir. Mafahamu? Hizi zinaitwa ni mutashabihati fil Qur'an. Kuna almutashabihi fil Qur'an, na wakatueleza wanazuoni mutashabihi ni aina mbili. Ni darasa la wataalamu kidogo, Wengine kama sisi tutakuwa ni kasuku, mfahamu, lakini darasa kidogo. Yadun, mfahamu, sababu Mwenyezi Mungu hana mkono na yadu ni mkono, mfahamu dhahiri yake, na Mwenyezi Mungu hana mkono, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hafanani na kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yadun lahu wala rijlun wala ra'sun wala wajhun wala wala wala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana chochote. Sasa hii yankuliwa ni mutashabihi. Mutashabihi ni sifatullahi ikafanana na sifatu khalqihi, mafahamu. Na wakatuambia ni aina mbili. Kuna mutashabihi la yu'rafu haqiqatuhu, mafahamu, ista'thara Allahu biilmihi bas. Na kuna mutashabihi ambao kwamba dhahiri yake sio hakika, mafahamu, haikupendelewa ile dhahiri yake iliyoko, ile dhahiri, tafsiri ya dhahiri sio imezopendelewa. Tumefahamiana vizuri. Naoni katika nini? Ndio tukasema ni ausafullah ambao kwamba zimefanana na ziumbe. Ya kwanza istaatharahu Allahu biilmihi, wakatueleza wanazuoni ni alhurufu almuqatta'a fi awaili suwari, ni zile harufu almuqatta'a zimekatwa katwa, mafahamu, katika awaili suwari, katika mwanzo wa sura. Alif Lam Mim, Ha Mim, Sad, Nun, Ha Mim, Ain Sin Qaf, wahakaza. Hizi ni hurufu mutashabih, sio? Tuko pamoja? Ni harufu mutashabih, istaathara Allahu biilmihi, mafahamu. Ndio Mwenyezi Mungu tukasema pale, tukasema wallahu a'lamu bimuradihi. Utakapokifasiri hizi hurufu almuqatta'a, mafahamu, sema Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ajuae bimuradihi, kwa mapendeleo yake Mwenyezi Mungu hurufu kama hizi, mafahamu. Tumefahamiana vizuri. Ingawa wengine amekwenda tena kutaka kutawili, kuchukua kila harufu moja kuifasiri, hamim akichukua he ni nini, mimu ni nini, lakini hakika Allahu a'lamu bimuradihi. Hizi hankulwa mutashabihi, alhurufu almuqatta'a. Tumefahamiana sana, hazifasiriki. Istaathara Allahu biilmihi, ya Mwenyezi Mungu peke yake ndio ajua, hata mtume hakutufasiria, hata mtume hakutueleza vitu kama hizi. Ya pili mutashabihi, yenye kufanana. Mutashabihi ni sifatullahi, ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimefanana na viumbe vyake, kama hii yadu. Tunafahamiana wazi? Yadu ni sifa ya Mungu, lakini sifa hizi zimefanana kiumbe. Wajhun, mafahamu, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
Wajhu ni uso, mfahamu, wa yabqa wajhu rabbika. Sifatullah mutashabihatu bi sifati khalqihi, ni sifa za Mwenyezi Mungu zimefanana na sifa za viumbe vyake, zile hankulwani mutashabihi. Pia wamefasiri wanazuoni kwa aina mbili, mfahamu, wengine wamekoma vile vile vile, Allahu alamu bimuradihi, wengine awaluha. Wadhihini hizi mutashabihati hizi ambao kama katika usafi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awaluha walizitolea taawili, mafahamu, wadhi biqarinatin wa bimulaq, mafahamu, wa bima yaliku kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunaweza kufasiri yadu neema, tumefahamiana vizuri eh? Qalat alyahudu tayeb, yadu neema zake, neema zake, neema zake hapa ni zipi? Ni zile arzaki zake, mafahamu, alionazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo hizi sifa zimefanana na ziumbe, na Mungu hafanani na kitu chochote. Zikija sifa kama hizi ambao kwamba za wanadamu zimefanana na Mungu, ni lazima tufanye taawili. Mfahamu, taawili, tutawili sarfu lafzi an ma'nahu ila ma'anin akhar biqarinatin. Mfahamu, al-zahir, al-zahir wal muawwal, al-zahir wal muawwal. Awal ma surifa, lafdhu ma surifa, mfahamu, an dhahirihi ila ma'nan akhar ghaira asliyin biqarina. Tumefahamiana sala yadullahi. Hapa tunazungumza yadullahi, neema ya Mwenyezi Mungu au neema za Mungu, mafahamu, wadhihin bimaana ni'matun. Na neema tuweza kuifasiri mufradan na tuweza kuifasiri jinsan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tukafasiri kwa maana ya aljins, neema za Mungu yote, neema jinsi zote, ni'matullahi la tuhsuha. Naweza ukafasiri wa in ta'uddu ni'matallahi moja tu huwezi kuimaliza. Neema ya jicho huwezi kuimaliza, ni'matullah moja, au ni'matullahi aljins, neema zote za Mwenyezi Mungu mkikusanya hamwezi, au ni'matullah, neema moja tu ya Allah kakupa wewe jicho, pua, sikio, mdomo, mkono, la tosoa, huwezi. Zile neema alizonazo uhesabu sira neema ya jicho tu utachoka mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumefahamiana. Waqalat alyahudu yadullahi maghlula, mafahama wadhihin, neema za Mwenyezi Mungu maghlula, mafahamu wadhihin, ismu mafulu wa ismu faili, mfahamu, zimefungika, kwa maana yake ni yeye ndo alizifunga. Huwezi kwamba maghlula zimefungwa, aliyozifunga ni nani? Amefungiwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Sheikh Abdullah, maghlula zimefungwa, mafahamu, ismu maf'ul, mafahamu, zimefungwa. Naye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Tunaweza kurudi hivyo, au bi maana ismu faili, mafahamu kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifunga yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kul man yuhyi al-idhama wa hiya ramimu, bimaana marmuma. Subhanallah, mfahamu. Weza ismu fa'il ukaenda katika ismu maf'ul. Tumefahamiana vizuri. Man yuhyi al-idhama wa hiya ramimun, ismu fa'il hiyo, mafhumu, lakini ina maana ya ismu maf'ulu. Man yuhyi al-idhama wa hiya marmuma, mafahamu. Basi yadullah maghlula, wakasema hivyo kwamba neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimefungwa, mafahamu, hubisa, zimeziliwa, mafahamu. Nani walisema? Mayahudi, mafahamu, walisema jambo kama hilo. Na walikuwa vipi wakasema kama hivyo? Walikuwa wao wako katika neema, Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa neema, Nyingi sana Mayahudi. Unajua hakuna watu walioneemeshwa katika wakati wao kama nani? Mayahudi katika wakati fi zamanihim. Mfahamu, fadlalakum ala alalamina, fadlalakum ala alamina fi zamanihim. Mfahamu, sio wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shebu kubwa Mwenyezi Mungu akaitukuza. Basi walikuwa wana neema, wasema wenyewe walikuwa neema kubwa sana. Mfahamu. Wa kharaja Abu Sheikh an Abi Abbas nasema annaha nazalat fi Nhas ra'd Yahud bin Qainuqa wa rawa Ibn Radid wa rawa Ibn Jarir an Ikrima mithluhu wa rawa Mujahid annahum qalu, mfahamu, kunna fi si'atin, mfahamu, katika si'a, ukunjufu, mfahamu. Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunga sisi. Tumefahamiana? Qila inna Allaha ta'ala kad kana kad basata ala alyahudi, walikuwa amewakunjulia Mayahudi, hata kanu min akthari nasi malan, hata wakawa ni katika watu wenye mali sana au Mayahudi. Falamma jaa Muhammadun, alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kadhabu Muhammadan, wakamkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wakakataa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakaffa Allahu anhum ma basata alaihi min as-si'a, Mwenyezi Mungu akazililia mafahamu yale aliyokuwa ameyakunjulia, akawatia kufunga riziki zao kidogo kwao. Basi ndio wakarudi wakasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefunga zile neema zake Mwenyezi Mungu, mfahamu. Lakini ghulibat aidihim, ndio ghullat aidihim, ghullat aidihim, walizofungwa ni hao mikono yao, mfahamu. Tayib, maanake ghullat aidihim, imefungwa, umefahamu, mikono yao kwa kule kutoa, hawana tena cha kutoa, umefahamu. Wadhihani. Walu'inu, tena wamelaaniwa, bima qalu, kwa yale aliyosema, mfahamu, waliokuwa yasema Mwenyezi Mungu akaja nao akawafunga, wakakosa ile siatul mali, wakakosa kwa yale aliyosema, mfahamu. Hadha dua alayhim, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wadha ni bakhili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaziwilia mali yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwilia riziki, mafahamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu naye amekuwa naye ameyaziwilia mali yake, mafahamu. Mwenyezi Mungu akawapa laana kwa kitendo kama hilo. Mwenyezi Mungu hana kitu hiko, mafahamu, cha kufunga mali yake, si wapele, la riziki yake ni wasi, isipokuwa tu mafahamu Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Bali yadahu mabsutatani. Aya, hizi ndo kazi hapa, mafahamu, kuna kazi hapa, mafahamu. Bali yadahu mabsutatani, mafahamu, bali neema zake, salli alayhi, mafahamu, neema zake, neematani. Fasiri hapa wakasema bali yadahu, bali neema zake, mafahamu, mabsutatani, zimekunjuliwa, amezikunjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, hakukaza, mafahamu. Wa yunfiku kaifa sha, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunfiku, anatoa kaifa yasha, namna atakao. Toweza kuifasiri neematani hapa yada, kama nimezungumza, hatuwezi kusema yadahu ni mikono ya Mungu na sarfu lafzi an dhahirihi, tumefahamiana vizuri ha? Kwa hiyo tutafinya kwamba ni neematani, neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbili, neema mbili, mabsutatan. Tafsiri ya kwanza neematani ni tathnia, lakini kwa maana ya jamu, kwa maana ya kuthra. Tumefahamiana vizuri ha? Ni tathnia lakini kwa maana ya kuthra, kwa sababu Mungu hana neema mbili. Neema zake ni neema, sio kuna neema aina fulani. Neema zake ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakaja wakafasiri yadahu neematani sawa sawa, mafahamu, kwa njia ya jinsi. Neematani neema ya dunia, neematani na neema ya akhira. Neematani neema ya dunia, neematani neema ya dini, mabsutatani. Tumefahamiana vizuri, mfahamu eh?
Ya kwanza ni jia bitathnia, walakini yadullu ala al-kuthra wal mubalagha. Qaida labbaika, labbaika ni muthanna, ile tathnia aliangalia nzuri, mfahamu umesoma ile labbaika, labbaika ni tathnia, ni muthanna, lakini haitumii muthanna mara mbili mara mbili. Labbaika, mfahamu ikama tu wazi, niko hapa wakati niko hapa labbaik. Na saadaika pia, mafahamu labbaika na saadaika sio si tathnia ile, si muthanna, lakini haitafsiriwi kimuthanna. Tumefahamiana vizuri eh? Tayeb, saadaika sa'dan ala sa'din, sa'dan ala sa'din, sio iqamatu ta'ati ala ta'a, iqamatu ta'a ala ta'a, ni kwa kusimamisha. Haikuja fasiri ya labbaika ni muthanna habibi, lakini hakuna fasiri hiyo. Tumefahamiana eh? Ndio hiyo ya dan, mnaelewa vizuri. Kuna tafsiri mbili hapa. Kuna tafsiri bali yadahu ni'matani, mabsutatani, kwamba ni muthanna lakini inakuja kwa jamu, mfahamu ya kuthra wal mubalagha. Tafsiri ya pili wakaifasiri ni'dani ni ni'matani, ni'matu dunya wa ni'matu dini, wa ni'matu dunya wa ni'matu al-akhirah. Sote subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana mabsutatani, ziko zimekunjuliwa neema zake Mwenyezi Mungu, hakuzikaza Mwenyezi Mungu neema zake, lakini yunfiku kaifa yashau, sio uzitoa tu wa mfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa, mfahamu yunfiku, anatoa kaifa yashau, namna atakayeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ampa mtakaye kwa namna atakaye yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu fa inna lahu subhana al-irada wal mashia, Mwenyezi Mungu ana irada na mapendelewa fi tafdhili ba'dhi nas, katika kuwafadhilisha baadhi ya watu ala baadhi fi riziki, yula baadhi katika riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfahamu bihasabi, kwa namna atakavyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuziwia. Mwenyezi Mungu anatoa biqadarin, huyu kampa kwa namna atakayo yeye, huyu akampa kwa namna atakayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi tumegawanya baina yao maisha yao. Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdiru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafahamu anakunjua riziki zake liman yashau, kwa wale amtakao, wa yaqdiru, na kamkadiria wala amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafahamu tumeelewa vizuri eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu humwangalia ni nani wa kumpa. Pengine wewe nikikupa utajiri utavurugika, hufai wewe utajiri. Wafahamu hikma yake Mwenyezi Mungu. Na huyu nikimpa maskini hatofaa, atavurugika. Kwa hivyo mwenyewe anajua ni nani wa kumpa awe tajiri, ni nani wa kumpa. Na amefanya hivi kwa sababu tutaki kusaidiana sote. Unafahamu, hatuweze kusaidiana. Wewe nakutaka wewe na wewe unitake mimi. Sote ni matajiri, sote tumepewa haki. Tutafanya nini? Katika Israiliyati asema, katika Israiliyati asema kwamba Nabii Allah Musa alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wafanye watu wote sawa sawa hivi? Mfahamu, kama matajiri wote, riziki zote kwa sawa, kwani kufanya hivi na hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Israiliyati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwacha. Wajua wakati mwingine Mungu humjibu kwa vitendo, mfahamu mjibu kwa vitendo. Kama pale alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini unawadhibu watu wote na Mwenyezi kuasi ni hawa tu? Mafahamu Mwenyezi kuasi, kwani usiwadhibu wale wale walikuasi? Mbona ukiteremsha wewe adhabu na wale wema pia wanaingia wakioko pale? Mungu akumjibu. Katoka safari, kaenda zake safarini, kachoka katika mti, akalala kwenye mti. Akatoka sisimizi moja kaja kamuuma hapa, akainuka, akiinuka aliwasaga saga wote hapa pale. Alomuuma nani? Ni mmoja.
Jawabu likaja. Alimuumba ni mmoja. Sasa wale katika lengo wapanda wakishuka wale, alikuja mmoja akamnyanyasa, akizurukana akamwangalia mimi aliwashaga na sagana wale wote. Sasa Mungu akamwambia ndio jawabu langu mimi. Mmefahamu eh? Na akatoka sasa na safarini, nasema na mzigo wake Israiliyati, lakini mnaelewe. Akatoka katika safari pale, akifika bandarini ambiwa hakuna hata mmoja kwa kumpokea begi. Si umetaka watu wote wawe sawa, sasa beba mwenyewe. Sallu alayhi, mfahamu eh? Hikma ya Mwenyezi Mungu, mfahamu eh? Kwa hivyo umewakosesha riziki na wale. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu wengine kaweka chini, wengine kaweka kwa kubwa. Huyu mkubwa anamtarajia huyu mdogo, na mdogo anamtarajia huyu mkubwa. Muishi kama hivyo. Tumefahamiana vizuri. Leo kama ungalifanya matajiri nyote, angalia kwenda mambo, hakuna cha biashara, kuna chochote, sote matajiri, nitakutegemea vipi hivi? Lakini tunaona Mwenyezi Mungu kisa amegawanya zile iktisabi kwa namna mtu ya kuchuma riziki zake. Kagawanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anwai ya iktisabi al-arzaq. Ukamfanya sarmala, ukamfanya mjengaji, huyu akamfanya hivi, huyu akamfanya spaki. Spaki kwetu ni spaki, umeme ni spaki kwetu. Unafahamu eh? Lugha kwetu umeme ni spaki. Unafahamu? Lugha kwetu amo spaki, spaki, umeme spaki. Unafahamu eh? Huyu akamfanya ni nini? Kuna mmoja amhitajie mwenzake. Mimi nimejenga, lazima nikupate wewe unijengee. Unafahamu eh? Na wewe utapata na mimi nitapata. Sasa nataka ukuta umeme, nikamtafute mwenye umeme. Amepata riziki na hakupata pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu? Basi kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia riziki zake kwa mipango yake. Huyu apate hivi, huyu apate kwa namna hii. Kisha hakuweka sawa sawa. Mfahamu eh? Waweza wakati mwingine sababu ndogo tu mara ukatoka ukatajiri. Lakini sababu ile ile nikaishi na mpaka nikafa, sijui tajiri. Kuna wengine tu kile ile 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 iliyofanya wewe akaja kaifanya yule, hakai muda papa ameshapanda. Sawa, ipo hiyo. Lakini wewe ile ile huyu bwana ukabaki pale pale, usipande, pengine ikaanguka. Hii ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kugawanya riziki. Wewe nenda mbio, mafahamu? Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, mafahamu? Nenda mbio, sikae. Tumefahamiana wazi, ushagawanya chako wewe. Kwa hivyo ukipatacho shukran, mfahamu? Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yazidanna, ndio nimemaliza. Sunakoma na
Basi 11 kamili.
kuna moya hii kamili, kuna moya tu, kuna moya tu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayadna.